Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vimemkuta ZUCHU huko Kenya, Nairobi, kuelekea katika show ambayo anatakiwa kuifanya. Hii ni show ya kombe la CHAN katika fainali, ambapo katika fainali hizo itapigwa mechi kati ya Madagascar na Morocco. Sasa ZUCHU bwana amepata nafasi ya kwenda kuperform kama main act, yani yeye ndiye msanii ambaye anakuja kumaliza show pale Kenya, ambapo hapa bwana kuna wasanii tofauti tofauti kama vile yule jamaa kutoka Sauti Sol pia ataperform pale, lakini pia msanii mwingine ni kutoka Uganda. Kwa Kenya ndio yule mshikaji wa Sauti Sol, alafu kwa upande wa Uganda bwana si mwingine bali ni Eddy Kenzo. Ukiachana na Eddy Kenzo ni kwamba pia vile vile atakuwepo ZUCHU kama main act, bwana lead performer pale katika ukumbi, katika uwanja wa kule nchini Kenya. Katika performance hiyo ni kwamba ZUCHU ndo atakuwa lead performer, yani main act katika hiyo show, which ni kitu kikubwa sana na ni heshima kubwa sana amepewa ZUCHU pamoja na WCB pamoja na Bongo Flava kwa ujumla. Kwa hiyo ZUCHU amefanya interview katika media nyingi sana kule Kenya kwa ajili tu ya ku raise awareness kuhusiana na performance yake pale katika fainali za kombe la CHAN.
Now we are halfway there, we're keeping focus on that.
Na kikubwa zaidi ambacho tumekiona ni kwamba bibie Zuhura bwana ameweka wazi kuhusiana na kwamba yuko pale kwa ajili ya kudeliver nothing but electrifying performance, yani performance ambayo itakuwa ni kama shoti ya umeme au vipi bwana. Lakini pia kikubwa zaidi ambacho tumekiona katika interview ambazo ZUCHU amezifanya huko Kenya katika redio mbalimbali ambazo alikuwa anazunguka
We are gonna run the night.
ni kwamba kuna hii habari ambayo imetrend sana kuhusiana na vitu ambavyo ZUCHU alikuwa amevivaa, yani sio soksi, watu wameshindwa kuelewa fashion ambayo ZUCHU alikuwa ameivaa. Kuna watu wakawa wanajiuliza kwamba hapa ZUCHU bwana amevaa nini? Hatujui kama ni soksi au ni nini. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wameuliza kwamba ni kitu gani ambacho ZUCHU amekivaa miguuni. Ukiachana na hiyo, kitu kingine ambacho kimetrend bwana ni kwamba ZUCHU anafanya vizuri sana huko Kenya. Bwana na wenyewe pia wa Kenya, kuna baadhi ya pages zimeripoti kuhusiana na jinsi ambavyo ZUCHU anavyokimbiza Kenya kuliko hata Tanzania kwenye upande wa views huko YouTube.
We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world.
Unaambiwa kwamba ZUCHU bwana, ukiangalia performance yake kwenye upande wa views, basi utaelewa kabisa kwamba ZUCHU bwana views anawapata Kenya ni wengi zaidi hata kushinda hata anawapata huku Tanzania kwenye upande wa YouTube. Na kiukweli ni kwamba unaambiwa kwamba kwa upande wa Kenya ZUCHU anaongoza, anapata views milioni 93.3, lakini pia vile vile kwa upande wa Tanzania kwenye nchi ambazo ZUCHU anapata views wengi zaidi, Kenya ndio namba moja kwa sababu anapata views milioni 93.3, alafu Tanzania ni nchi ambayo inayofuata ambapo huku Tanzania ZUCHU anapata views milioni 41.3.
I've been dreaming of my whole life.
Ambapo hii bwana imewashangaza watu wengi sana kwamba imekuwaje ZUCHU bwana anapata views wengi Kenya kuliko hata Tanzania, nchi ambayo anayotoka.
'Cause I'm a fraction of myself.
Lakini ukiachana na Kenya na Tanzania pia vile vile United States, yani Marekani, ZUCHU anapata views milioni 6.2, alafu nafasi ya nne ni nchi ya Democratic Republic of Congo ambapo huko ZUCHU anapata views milioni 6.1. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia hata Kenya wenyewe huko wameripoti kwamba ZUCHU gets wameandika hapa kwamba ZUCHU gets more views from Kenya. ZUCHU gets more views from Kenya than her home country Tanzania.
Now we are halfway there, we're
In 2025, she has gained almost more than 93 million views from Kenya compared to 41 million views from Tanzania.
Maybe the thunder won't even let us.
Na Wakenya hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, Kenyan men love bongo so much, hata ile Amanda pia wanaijua yote.
That's how I do.
Hao ni wadau wamekuja kucomment hapa.
The night away. Now we are one, and like you, I
Kuna.
Kuna hii page, kuna mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, hii ni watu wa TikTok, maana kila saa wao wanaisupport sana ngoma ya Amanda. Kuna mwingine hapa amesema kwamba bwana, ZUCHU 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 ZUCHU, I can't resist her music. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba yeye hawezi kabisa kujizuia kukaa bila kusikiliza nyimbo za mwanadada ZUCHU. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, ZUCHU kiukweli Kenya anaiweza, yaani Kenya huwaambii wa Kenya huwaambii kitu kuhusu ZUCHU, na ndio maana amepewa hiyo nafasi ya kuja kuperform kwenye kombe la CHAN.
Night away. Now we are one.
Mambo hayo.
You.
So kwa kifupi ni kwamba hii imekuwa ni positive news kwa bibie ZUCHU baada ya kufanya vizuri kupitia wimbo wake wa Amanda huko Kenya, lakini pia vile vile tumeona baadhi ya hizi ni positive reviews, lakini pia kuna negative reviews kumuhusu ZUCHU, hususan kutokana na ile habari ambayo ilikuwa imesambaa, habari ya uongo, habari ya kuzusha kwamba eti ZUCHU hatofanya kolabo na Wakenya. Kwa hiyo kuna baadhi ya Wakenya wamekuja kuweka comment negative kumuhusu ZUCHU kuhusiana na ile issue. Na hapa tu kuna baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali kutoka huko Kenya wakiwa wamekuja kuonyesha kwamba hawaipendi wimbo wa Amanda, lakini kuna watu wamependa sana nyimbo hiyo na ndio maana hata ZUCHU amepata hiyo fursa ya kwenda kuperform huko Kenya.
Dreaming of my whole life. We got a long ride ahead. Need
Kuna Wakenya hapa wamekuja wameweka maoni yao. Kwa mfano kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, nyinyi nanyi tutawapeleka Tanzania na huyu Amanda wenu.
Myself. Run.
Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana hii amesema kwamba ai na radio station wanampa airtime. Kenya is one of the Tanzania village.
That's how I do.
Yaani hapa kuna mdau anasema kwamba kwa jinsi ambavyo Kenya walivyompokea vizuri ZUCHU ni kwamba ni kama vile Kenya ni kijiji cha Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako. Unazungumziaje swala zima la ZUCHU kupata views wengi zaidi kutoka Kenya kuliko hata nchini kwao Tanzania? Unazungumziaje swala la ZUCHU kupata nafasi ya kwenda kuperform kama main act katika show ya fainali za kombe la CHAN huko Kenya kati ya Madagascar na Morocco? Bwana, hii ni fursa adhimu sana ambayo ZUCHU ameipata kuwa main act katika show hiyo ambayo inafanyika huko Nairobi nchini Kenya. So at the end of the day, ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section hapo chini, tuambie unalizungumziaje swala hili. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.